Uamuzi wa kuacha wanafunzi wa gredi ya 7, 8 na 9 waendelee na masomo yao katika shule za msingi umeendelea kuibua hisia mseto.
Tungepoteza watoto wengi kwa sababu shule ya msingi ingefikia gredi ya sita. Kwa hivyo wale ambao tumerudishwa gredi ya saba na nane na tisa, tunawashukuru kwa hayo.
It will save the government the expenses of having to contend with the huge expansions in public secondary schools and desert those classes in primary schools.
Sioni umuhimu wote juu mtu akifanya exam kama hizi international exam na tunaikana atoke hata kwa ile premises ya anafanya nayo, aende ndo aone hiyo mandhari ingine.
Wazazi pia wamelalamika kuwa ripoti hiyo ya kwanza haikushughulikia suala la kupunguza gharama na kuhusishwa kwao katika ufanikishaji wa mtaala wa CBC.
Wanatakiwa wapate hata kama ni reki, magambuti, vyote vitagharimu mzazi. Tunaomba serikali muangalie hii gharama hii mutaisimamia ama ni sisi ambao bado hatujiwezi, maana kula kwenyewe mlo ni shida.
Ni mjadala ambao Rais William Ruto amesema wazazi wanapaswa kuhusishwa katika elimu ya wanafunzi wa CBC.
Mambo yanayonunuliwa ama items ambazo zinanunuliwa wazazi wengi hawawezi kuzinunua, hiyo tutaangalia, lakini kila mzazi achukue muda jioni kuangalia progress ya mtoto wake shuleni. Tusichukue watoto wetu tukawaachia walimu.
Na kuhusu ujenzi wa maabara na madarasa katika shule za msingi,
We'll be working with members of parliament so that the additional facilities that are required for junior secondary, the government of Kenya will work with their members of parliament so that they can be delivered on time.
Kufuatia utoaji wa fedha za hazina ya ustawi wa maeneo bunge, suala la ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa gredi ya 7 hadi ya 9 liliangaziwa.
That is a conversation that we will need to have in terms of what is admissible as a student who qualifies for bursary. So we've got to now have a conversation with NGCDF and find out if a junior high qualifies for bursary. Yes.
Aidha, serikali imetoa hakikisho kuwa walimu 30,000 hasa wanaofunza mtaala wa CBC wataajiriwa Januari mwakani. Harriet Chimea, runinga ya K24.